Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wetu na kulipongeza benchi la ufundi, limefanya kazi kubwa hii leo. Sio tu ushindi, bali wanasimba tumeuona mpira wetu ambao tunautaka. Hii ndio Simba ambayo mashabiki wa Simba wamekuwa wakiililia siku zote, wakiipigania siku zote. Hii ndio mechi ambayo imemalizika, alafu watu wanatamani muda uongezwe, lakini hii ndio mechi ambayo imemalizika, mashabiki wana furaha. Ukitazama mashabiki wote waliokuja hapa uwanja Uhuru na wale ambao wameangalia kwenye runinga nyumbani, wameondoka na tabasamu katika mechi ya leo. Ni mechi ambayo Simba imecheza vile ambavyo Simba tunataka, kushambulia kwa sana, kufunga magoli, mpira mnene, mpira mkubwa. Na mimi niseme tu, na niliwaambia wana Simba wasiwe na pressure. Mpira makande sio aina yetu ya mpira wa miguu, ni mapito kuelekea kwenye pira biriani, na leo watu wameona. Lakini viwanja vya mikoani huwezi kutoa judgment ya moja kwa moja, subiri kwenye carpet uone watu wanavyotambaa na boli. Na leo tumeona mpira mnene, na Dodoma Jiji wana wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuanza safari ya kurejea Dodoma, watenge muda kidogo kama nusu saa hivi ya kumshukuru muumba wao, na kama wanaweza kwenda kutoa sadaka ama kufanya kafara, kuchinja mnyama, wanaruhusiwa kufanya hivyo, kwa sababu leo walikuwa na kula goli 7 safi kabisa. Ni Mungu tu ameamua kunusuru kwa nusuru na aibu, kwa sababu wanatoka makao makuu ya nchi, lakini vinginevyo alikuwa na kula goli nyingi. Nafasi ambazo zimetengenezwa katika mchezo leo ndio kitu ambacho wanasimba tunajivunia zaidi. Tumetengeneza zaidi ya nafasi 10 za wazi. Ni Mungu tu kwenye nafasi ambazo zimetengenezwa, yani ni nadra mno na huwa haitokei mara nyingi, na inaweza kuingia kwenye maajabu 7 ya dunia. Jose Luis Miquissone kukosa nafasi kama ile akatoa mpira nje. Nafasi kama ile aliyopata Moses General Phiri akapaisha juu, huwa inatokea mara moja moja sana katika maisha ya binadamu. Nafasi ambayo amekosa Shomari Kapombe akatoa mpira pembeni, ni nafasi ambayo hutokea mara chache mara chache mno. Kwa hiyo yote kwa yote, leo tumecheza mpira wetu, tumecheza mpira mzuri, tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, magoli 2 safi, lakini tungeweza kupata magoli mengi zaidi kama bahati ingekuwa upande wetu. Yote kwa yote, wanasimba sasa tunaweza kuanza kujidai, tunaweza kuanza kufurahi. Pira biriani imerejea, Samba Loketo imekaa mahala pake.
Mwaka jana semaji mlitoa kwa maana mfungaji bora Saido, lakini msimu huu tunaona na Jean Baleke tayari amefunga goli lake la pili katika mchezo wa pili.
Kwanza sisi ambacho tunafurahia ni consistency, yani mwendelezo wa mchezaji. Jean Baleke anafunga mechi yake ya pili. Hii maana yake ni kwamba ni mshambuliaji anayejua nini cha kufanya, sio mshambuliaji kama Masika, leo imenyesha kesho imekauka. Ni mchezaji ambaye anafahamu kila siku anatakiwa kufunga, na kwa wastani mdogo tu wa kufunga goli moja kila mechi, maana yake ni kwamba atafunga mabao 30 msimu huu Jean Baleke. Lakini tunatamani kumwona akifunga mabao 3, mabao 4, magoli 2 kwenye kila mechi ili tuendelee kufurahi zaidi. Lakini kwa kipekee kabisa sisi wana Simba dunia nzima hii leo tunafurahia kuona General Moses Phiri amefunga goli lake la kwanza baada ya kupita miezi 9. General Moses Phiri mara ya mwisho kupata bao ilikuwa ni Mwanza kwenye mechi dhidi ya Geita. Alipotoka pale tukaenda zetu Kagera akaumia. Ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana. Sasa kutokea mwezi wa 12 kuja mpaka hii leo hajapata goli kwenye dakika 90 za mchezo. Amefunga kwenye penati pale Morocco, amefunga kwenye penati pale Tanga, lakini kwenye dakika 90 leo ndo anafunga goli lake la kwanza baada ya miezi 8-9 kupita. Na lile linakuwa ni goli la Simba Sports Club. Tumefurahi wana Simba wote duniani, wana Simba binadamu na wana Simba majini, wote tumefurahi kumuona General
Wapo majini.
Wapo. Tumefurahi wana Simba wote kuona ya kwamba amerejea jenerali wetu na amefunga goli lake la kwanza. Na kufunga kwake goli lake la kwanza ni kumtengenezea confidence sasa kwamba nimeimarika, niendelee kufunga zaidi. Kwa hiyo ataendelea kufunga zaidi. Mtu pekee ambaye tunasubiri kwa hamu goli lake ni Saido Ntibazonkiza. Naye muda si mrefu anawaachia kwanza wengine wafunge funge, naye aje afungue akaunti yake. Mwaka huu tutafunga mabao yasiyopungua 100.
Niwahakikishieni tu. Yes, mwaka jana tumefunga karibia 70, sijui 60, sijui 75. Sasa unashtuka nini kusikia magoli 100? Kwa sababu hapo unazungumzia magoli 30 ya Baleke, magoli 25. Hapo ni hatari.
Kiwango chake unafikiri kimeimarika ya Moses Phiri?
100 anafika. Ya nani?
Kiwango chake unafikiri kimeimarika na tutamuona wa moto sana?
Yes, andaa friji ya kumpoza. Kiwango cha Moses Phiri kimeimarika pakubwa sana. Na kiwango cha Phiri hakijawahi kuwa na mashaka mashaka. Kilichokuwa kinamlostisha ni majeraha. Na unajua ukiumia mchezaji unakuwa unapata ile hofu, unaanza kurejea kwenye game taratibu, unakuwa na mashaka kama nikigusa naweza akaniumiza tena. Sasa ameimarika kwa kiasi kikubwa, na ili Phiri acheze kwenye ubora wake ni lazima awe fiti kwa 100%. Sasa yuko fiti kwa 100%, na tunampongeza sana mwalimu Robertinho, he is very master. Pamoja na ubora na umuhimu wa Moses Phiri, lakini hakukurupuka kumwanzisha moja kwa moja kwa sababu ilikuwa ni hatari ya kuendelea kumuumiza. Ameenda kumpa game time kidogo kidogo, anampa muda kidogo kidogo, na leo amempa takriban dakika 45 na tumeona kile ambacho amekifanya. General anazidi kuimarika, anazidi kuwa bora, na wana Simba tumefurahi baada ya muda mrefu kupita, leo
Piga saluti. Ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko, semaji, unazungumziaje?
Ukuta wa Yeriko.
Ndio kwamba semaji gari limewaka
aulize mmoja mmoja
Ukuta wa Yeriko.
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 Chama Landford.
Mmemwona Che Malone Fondoh eh? Bahati mbaya sana kule wapi Manungu yalifanyika makosa, tukaruhusu goli mbili, lakini Simba tulifahamu kwamba magoli yale mawili ambayo tulifungwa kule Manungu hayaondoi ubora wa ukuta wa Yeriko, kwa maana Che Malone Fondoh pamoja na wale wengine wote ambao wanaunda ukuta wa Yeriko. Na leo tumeona amefanya, na leo bado kidogo afunge goli bora la msimu. Kuna muda alichukua mali kutoka golini kwetu huku akapunguza watu uwanja mzima, mwishoni ameingia hadi kwenye boxing ikamgonga gonga pale. Ndio mambo ya Mungu ambayo wanasema Dodoma Jiji wanastahili kumshukuru Mungu, amekosa. Lile ndo lingekuwa goli bora la msimu huu, sababu haijawahi kutokea movement kama ile. Amechukua halfback, umeongeza vizuri, amechukua mali amepanda nayo mdogo mdogo, anawapunguza tu pa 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 mpaka kwenye box la mpinzani, anataka kushoot, Mungu akafanya maajabu yake.
Yupo wapi Peter Banda?
Haujamuona? Utamuona tu.
Wanamuulizia sana mashabiki.
Wanamuulizia, watamuona.
Jezi namba yake imechukuliwa.
Imechukuliwa eh?
Na Miquissone.
Ah, na Miquissone. Ile Miquissone ile umesahau.
Semaji, tumemwona Ali Salim leo anapata clean sheet kwenye mchezo wake wa pili, akiwa mchezo wa kwanza amepoteza. Watu wamefurahia Ali Salim, wanauliza vipi kuhusiana na Ayubu ambaye mmeenda FAR Rabat kumchukua na kumleta Simba Sports Club.
Kwa hiyo unataka wadake wote wawili sasa. Abake Ali Salim, abake na Ayuba. Inawezekanaje jamani eh?
Watu wana hamu kumuona.
Amemchoka Ali Salim.
Wanataka kumuona jitu mrefu ni miraba.
Amemchoka Ali Salim.
Tunataka kuona Ayub.
Au mnataka tumuone Mwarabu anadaka pale?
Tumuone Mwarabu.
Basi tu
Tuzungumzie hesabu zako za kugawanya zile siku 14 tangu pande ngamia, siku 7 tangu mfunge mtani wako. Unajua sana hesabu wewe.
ni kweli zimetimia siku 14 kamili, muda kama huu ndo nilikuwa nashuka kwenye ngamia.